Okay, nimetoka kotini. Leo nilikuwa narudi hearing ya nini yangu ya kesi yangu ambayo ilianza 2021. So nimeambiwa narudi September 12. Yeah, so nafikiri nasema tu mnizidi kuniombea. But na leo pia nilikuwa niende kwa Kiambu court. Nilikuwa na kesi mbili Kiambu na hapo. But sasa Kiambu lawyer alienda kunirepresent kwa sababu hii ilikuwa naanza hearing na ile ya yangu ya ile nilishikwa tena ya mambo na maandamano na ni assembly ilikuwa pia leo, but niliongea na lawyer akaenda. But all in all, naambia vijana ya kwamba hata ikuwe ni kesi siku mingi aje, hatuwezi stopisha ile kitu tunapigania. Mambo ingine naomba vijana wa Kenya ya kwamba niliona Ruto aliweka mkutano State House na wabunge wa UDA ili wa make sure ya kwamba hao pia wamemobilize vijana wale vijana wao eti wakuje wa defend eti wapigane na watu ambao wako na njaa. Naambia vijana hizo mkutano Ruto anaweka, naambia wabunge hao wa UDA msijaribu vitu kama hizo, kwa sababu kupigana na mtu ako na njaa ni tofauti na mtu ako na ameshiba. Mtaenda mchukue hao vijana na 1,000 moja moja, eti wanakuja kuzuia ama kuvurugana na vijana wenzao ambayo wako na njaa. Hiyo ni kifo mnataka kuweka kwa hao vijana. Naambia hao vijana au mheshimiwa wakikuja kuwapea pesa, kumbuka maisha yako. We chukua hiyo pesa kula na usikuje kwa ujinga kama hiyo, kwa sababu hii nchi watu wote wanaumia. Unaona, badala hiyo pesa nakuletea kwamba kuja upigane na watu wako na njaa, si angekuwekea mradi ama angekupeleka kazi upate kazi ya kufanya. So mimi naambia Ruto na Gachagua, hizo vitu zote mnapanga ni vitu za ujinga na ni vitu za upuzi. Unaona, na mheshimiwa pia mlichaguliwa na watu kupresent watu, si eti mlichaguliwa mufanye ujinga na kukubali tu kila kitu, hata kama ni mbaya, eti kitu yote Ruto amewaambia mnakubali tu. Lazima ukuwe ni, kama wewe ni mheshimiwa lazima ukuwe na stand yako. Ufai stand inafaa ukuwe nayo ni ya wananchi, si ya mtu mwingine ako State House. So mimi nashukuru wa Kenya na nini wa Kenya, na naambia vijana maandamano ni vile ilipangwa. Maandamano ni vile ilipangwa, hakuna kitu imechange na hakuna kitu imebadilika. Maandamano tutakuwa kuanzia Wednesday saa 10 asubuhi tutakuwa nje. Na vile nilisema ya kwamba inafaa ikuwe na overtime, na mimi nilikuwa nasema baba aweke hiyo kitu kuanzia Monday mpaka Saturday, but vile alisema baba is always right na baba tufai kupinga. But vijana wa Kenya, vijana kutoka Islam, kila mahali tokeni nje, kwa sababu hii kitu si kitu ya Raila Odinga, ni kitu yenyu. Nyinyi ndio hamna kazi, nyinyi ndio mnashikwa, nyinyi ndio mnaitwa walevi, nyinyi ndio mnaitwa wa mawazimu kwa mtaa. Mtoke nje, tutafute share yetu sisi wenyewe. Wale watashikwa washikwe, wale watauliwa wauliwe, lakini lazima tusimame na lazima tupigane. Asante na Mungu awabariki.